When I look at everywhere, I remember your love.
Sawa, nitafanya hivyo.
Basi sikiliza, kwa sababu leo nje kuna maiti inaenda kufa.
Hakikisha unamfuatilia kila hatua. Nataka taarifa zake zote.
Sawa, nitafanya hivyo. Ila jamaa mwenyewe anaonekana na machale sana.
Fanya uwe makini bro, usifanye uzembe wowote.
Nakuelewa.
Sister, nisikilize. Kwa sasa natamani uwe makini na mizunguko yako, sababu kuna watu wananifuatilia.
Sasa kaka, kama kuna watu wanaokufuatilia, mimi naingiliaje hapo? Au nahusika na nini mimi?
Nisikilize tena, nisikilize vizuri. Hao watu wakija kugundua kwamba wewe ni ndugu yangu, watakuwa wamejua udhaifu wangu.
Haya mambo ndo mimi sikuwa nataka kama mama. Nadhani nishakukataza, ila haukunisikia.
Mimi najua kwa sasa ni vigumu wewe kunielewa na kuniamini, lakini muda ukifika utanielewa. Sawa? Okay, now naondoka.
Bro, na taarifa ambazo zitakufurahisha, na kama hazikufurahishi lazima zikushtue. Kuna kitu nimegundua kwa huyu muuguzi. Yule mpenzi wako ni mdogo wa Mr. Isaac.
What? Vema. Vema. Bro, asante sana kwa taarifa. Hebu mpigie Christine, mwambie namhitaji sasa hivi. Kuna uwezekano mimi sio wa kwanza kwa mpenzi wako kukupenda au kukupa busu, lakini nataka kuwa wako wa mwisho. Unajua hisia bora kabisa ni pindi unamwangalia umpendaye na yeye tayari anakuangalia.
Jason, pamoja na wewe ni mahala bora kwangu kuwa, nahisi ningekupata upesi.
Nataka kuwa jambo lako la maana sana, na kwa heri yako ambayo ni ngumu sana.
When I look at everywhere, I remember your love. That's why I may say you are my world.
Chris, unajua upendo ni kama upepo, huwezi kuona lakini unaweza kuhisi hivyo.
Baby, I know what is love because of you.
Nikikuangalia wewe, naona maisha yangu yote ya usoni mbele ya macho yangu. Unajua, kupenda sio kitu na kupendwa ni kitu, lakini kupenda na kupendwa ni kila kitu.
Na hapa siwezi kukupenda kuliko sasa, na nitakupenda hivyo leo na naamini itakuwa hivyo kesho.
Chris, I don't need to die because I have got you. And there is no need for dream because I'm with you.
Asante sana kwa kuwa upendo wangu baada ya zoezi.
Una tabasamu tamu zaidi na kicheko kilichotengenezwa na asali. Kuona sura yako hakukosi kuangaza siku yangu na kutoesha mawingu meusi. Zaidi sana, unafanya maisha yangu kuwa bora zaidi.
Natamani ningekualika kwenye likizo la kimapenzi sekunde hii hadi kwenye chumba chenye mtazamo mzuri. Mtazamo huo unaweza kuwa Marekani au Tanzania, ila Mtazamo mzuri kwangu zaidi. Sioni.
Sijui ni malaika gani napaswa kumshukuru kwa kukutuma maishani mwangu. Lazima kuna mtu ananitafuta ili nipate bahati hii. Hata kama ni nani, nashukuru milele.
Hivi kuna mtu wa kuweza kushindana na mimi kwenye ulimwengu kweli? Hakuna.
Kaka, mbona kama unaongea mwenyewe? Umeshachanganyikiwa?
Nisikilize ndugu yangu, kwa sasa akili yangu haiko sawa. Okay, nisikilize ndugu yangu, kwa sasa acha kutoka nje ovyo, usije kuharibu maisha yako.
Lakini kaka, why don't you understand me? Kwa nini unaniforce kukaa humu ndani kama toy?
Naona hatuelewani. Sasa nakupa onyo, hakuna kuondoka humu ndani. Kama mimi ndugu yako na unaniheshimu, basi, kwa sababu leo nje kuna maiti inaenda kufa.